Tuliendelea kuona kanuni ya pili baada ya kuona ya kwanza inayosema maisha bila dhambi inawezekana, na ya pili tunapaswa kuishi kwa ushuhuda, kuishi kwa Injili, kuishi kwa kumfanana Kristo, kuishi. Hata Petro kalipomuona kale ka mtu akamwambia, yani na wewe ni mmoja wao. Akakataa, akasema wewe wachana na mimi bwana. Anambia unaona sasa mpaka nakaongelea kako bwana, wewe niache mimi simjui huyo mtu. Kila mtu ana maisha yake hapo bwana. Alipogeuka hivi wakakutana macho ya kwake na ya Yesu, jogoo akawika. Ei, Petro akumashikashiria mpaka kwangana ng'ona lyane. Yeah. Nalilema ngana buli. Moyo ukahuzunika, akakimbia, akapata nafasi ya kujinyenyekeza mbele zake, akamwambia Bwana unisamehe tu, nilijua ni ngoma rahisi, lakini kumbe nzito. Kwa hiyo siwezi kukuchukia kiasi hicho. Na unajua inasadikika pia kwamba urafiki wa Yesu na Petro ulikuwa unazidi ule urafiki wangu mimi na Masunga. Ulikuwa unazidi kwa sababu mimi sijawahi kulala kwa Masunga hata siku moja. Masunga yeye hata kwangu hajawahi kuja. Tukumaanisha kama maporokoto tu basi. Sasa lakini huyu pamoja na Yesu kusema hana nyumba wala pa kulaza kichwa, olala kingwa Petro. Wakitoka kwenye mapilipoto huko wapi wanasambaa ulimwene wachako mwabo. Yesu akijukujuku mwabo ojahali Petro hang'walyo okalala. Ndio maana hata lilipoamua kuachana na maisha kwamba hii naona huyu jamaa naye ndo ametokomea ameondoka hivi, acha turudi kwenye maisha yetu. Alipolifuatilia akalikuta tayari limeshaanza kutega tena samaki. Kaliuliza, wewe bibi, lete msosi hapa tule. Alipomaliza kuchoma samaki ndo akaliuliza sasa kwamba Petro, wanipenda kuliko hawa? Lilijibu haraka tu, Bwana wewe si unajua bwana, nukula achaka mpaka na hangwane utamande twekina kutokotokiro lisha wana kondoo wangu. Kaulizwa tena mara ya pili, kajibu tu bila shida. Alipomuuliza mara ya tatu akamwambia, ona kule choroma yake hiyo. Biblia inasema akahuzunika alipoulizwa mara ya ngapi? Kiuhalisia hiyo ndiyo siku Petro aligeuka. Sasa huwa kuna watu wanasema inawezekanaje kweli mtu anafanya yote hayo halafu asiwe muumini? So unamuona Petro. Petro mpaka kufika hapo, hapo ndipo Petro anageuka kutoa maisha yake kwa nani? Kwa Yesu. Hapo yani hiyo siku ndo Petro anageuka.
Ile toba wakati anamkana Yesu ilikuwa story. Kilichomuuma ni ule urafiki, mtu wa karibu. Ya ahubya buli kunerwa kinero masungishi na nemigigina tante vile wa chankorongo ya kwa bipa bulu mhayo kwano nilakechake bwana masunga natumana katunu nene yali ikiraka ile anakusa nichengaru wawa inakune na lampuli yali ntororo ile ya wotosho kulya. Mpaka huo muda bado Petro alikuwa hajakubali kuyatoa maisha yake kwa Yesu. Sasa tuna watu wa aina hiyo wapi? Kanisani. Wanafanya mambo mengi mazuri, ukifanya hivyo hata kuhubiri wanahubiri, wanafanya vitu vingi sana. Wakati Yesu anauliza kwamba watu wanasema mimi ni nani? Wakasema. Mwishoni likaja swali kwamba ninyi mnanisema mimi ni nani? Ndio mbona nakuambia Petro, wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Okay. Nyama na damu hazikufunulia hayo yote. Wakati ninazungumza napita yote hayo, bado Petro alikuwa hajageuka. Maana tangu siku hiyo aliyoulizwa na Yesu, chunga wana kondoo wangu, baada ya hapo iliondoka, likaenda kukaa nyumbani, likaachana na samaki, likaachana na kila kitu, mpaka Roho Mtakatifu alilikuta ndani. Huko nyuma tayari lilishatamkiwa unabii, kaambiwa katika mwamba huu nitalijenga kanisa. Tunaelewana vizuri? Ushuhuda. Tunaelewa? Ushuhuda. Waache watu wamuone Kristo kupitia biashara na kazi zako. Wewe kama ni mchungaji, waache watu wajishuhudie uchungaji wako kuwa umembeba Kristo. Usiwalazimishe watu kukuheshimu. Ndio maana Paulo alifika mahali akakubali kwamba jameni, wakati mwingine tunaharibiwa, tunasingiziwa. Kuna vitu vingi vinafanywa. Umeelewa? Unaweza ukawa na eneo lako la kibiashara hapa, mtu mwingine akalazimisha tu kuja kuweka hapo biashara yake. Ukimwambia bwana, mimi nawekaga hapa muda mrefu, tangu lini wewe? Acha. Nani alikuja na kipande cha kuweka nyanya hapa? Na wewe angalia sehemu nyingine huko. Ukichemka ukamwambia nitakubeba hapo, wewe umbebe nani wewe? Nitakufinya finya, unijue? Unanisikiaga? Utapotea hapo. Waulize. Waulize hapo wasionijua, nani anijui? Nani anijui? Mwisho unakasirika. Ukimnyanyua juu kampiga chini. Watu wanasema huyu si ni Mkristo kabisa. Wanapigana tena. Hawatasema tena kwamba hii amemuonea mama kweli, ile ni kwenye biashara hii watu. No. Wewe si Mkristo kabisa huyu. Mama, unapigana. Ni kumbe watu wanajidanganyaka tu. Kila siku mara naenda kwenye maombi, mara naenda kwenye nini, mara natoka kwenye fellowship, kumbe uongo tu. Kwa hiyo kila kinachotokea kwenye maisha yako kuna namna ambavyo inakutaka. Bwana asifiwe. Kuna namna ambavyo inakutaka. Mimi siku moja nilitaka kuingizwa majaribuni kanisani na kama mtu. Ulishawahi kuona kama mtu kakuongea mpaka mdomo unasogea kwenye pua yako hivi? Ha? Alafu kana kulazimisha, hebu niangalie vizuri. Alafu kanasogeza hivi, yaani kanaongea mpaka karibu na kwenye pua yako hivi, alafu kanakuambia hebu niangalie vizuri. Nitaka ukakunja. Kwanza wazo la kwanza niliwaza pa kwenda. Ndio wazo la kwanza lililotangulia kabla sijatangulia kwamba hivi nikitoka hapa naenda wapi? Baadaye tena karoho kakujikaza kakawepo. Ndio maana Wamasai wanajiumaka kidole.
Kalinifikisha mbali hapo kwa binadamu. Alafu baadaye kanakuja tu kirahisi rahisi, tayari nisamehe tu bure. Unajua bwana si nini huko, yaani kuna maisha hapa duniani. Basi tu kamedanganywa danganywa huko, kakaja kamechemka. Kwa ushuhuda unahitajika watakatifu. Hauna eneo, ushuhuda ni eneo lolote unatakiwa uonekane. Nyumbani kwako, kwa majirani, kwa ndugu, kwa nani, ushuhuda unapaswa uonekane. Waache watu wajue ya kwamba wewe ni Mkristo. Wajue ya kwamba wewe umemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Waache. Usiwalazimishe kuambia watu hamjui kama mimi ni Mkristo, hamjui kama mimi ni nani. No, usijilazimishe. Humjui. Hamnijui kama mimi ni mchungaji wenu. Hamna. Ndio maana jamaa tunaweza tukakaa hapo tukaanza kukujadili, tukajadili familia yako, tukafanya chochote tunachotaka tu jamaa, tukimaliza tunakaa. Ikifika mahali tunakubaliana kwamba ila kazunya yake mwanake na kaango. Basi. Watu lazima wajue. Na wataalamu wa theolojia wanakubaliana kwamba ushuhuda unahubiri kwa 75% ya kuleta watu wapi? Kwa Yesu. Alafu mahubiri haya ya kutoka na jasho yana 25%. Umeona hapo? Wewe ushuhuda una sehemu kubwa ya kuleta watu wapi? Kwa Yesu. Na wengi tulishaharibu ushuhuda. Mtu anatukanwa kwa sababu ya uzinzi, alafu analalamika anasema Yesu tu, pigana nami Yesu. Unamtukana Yesu. Mtukana Yesu, unatokana uzinzi wako. Unatokana ulevi. Alafu unaanza kwamba unatokana Yesu. Nini? Ukitandikwa makofi unasema Yesu, Yesu tunapigwa wote. Unapigwa wote. Unapigwa wote. Yesu anapigwa wote. Unapigwa, unapigwa wote, unapigwa wote. Kama hichi mimi nishawahi shuhudia bwana, binadamu mmoja ameiba afa akapigwa. Wakati kanapigwa kanasema tunapigwa yote, pigwa wote Yesu. Kanapigwa wote Yesu. Pigwa sana na majamaa. Anasema kanapigwa na nani? Na Yesu. Hakakukubali kabisa. Wakati kameiba. Kesho yake kakaja sasa kwangu kuja kutubu. Ila pale kamepigwa, unajua hakakukubali kabisa. Wakati kalivyokuwa kameiba kalichukua navyo kamevificha kwenye nguo. Lakini hakakukubali. Pigwa pigwa na wewe. Kanajua kanapigwa na Yesu. Kwa hiyo hapana, ushuhuda una vitu ambavyo vinahitajika vionekane na ni vizuri kuvifanyia kazi pia kwenye haya mazingira. Hebu nisomee Zaburi 19. Zaburi 19.
Mstari
Mstari wa 7.
Neno la Mungu linasema, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima.
Ni? Yes. Ushuhuda wa Bwana ni amina. Hata ambaye hajui Mungu yupo anaweza kumkubali Mungu kupitia maisha yako. Kwamba hayo maisha yako hayo yanaweza yakamfanya mtu mmoja akajua tena bila shida. Niangalizie Yohana 21:24.
Yohana 21:24, neno la Mungu linasema, huyu ndiye yule mwanafunzi ayashuhudiaye haya na aliyeandika haya Nasi twajua ya kuwa ushuhuda wake ni kweli.
24. Ayashuhudiaye. Huyu ndiye mwanafunzi wake Yesu ayashuhudiaye haya. Lakini tunajua pia kuwa ni mwanafunzi wake kweli. Ushuhuda. Watakatifu, ushuhuda unaelezeka mara mbili. Bwana asifiwe. Ushuhuda unaelezeka mara ngapi? Mara mbili. Upande wa kwanza wa ushuhuda ni kuwaeleza watu jinsi ulivyo, jinsi Mungu alivyo, jinsi wokovu ulivyo, jinsi Yesu alivyotuokoa. Huo ni ushuhuda, kuwaambia watu juu ya nani? Ya Yesu. Ni kuwashuhudia watu. Nilikuwa nimeenda kwenye ushuhuda, nyumba kwa nyumba, kuwashuhudia watu habari za nani? Yesu. Kuwahubiri. Huo ni nini? Ni ushuhuda. Lakini upande wa pili wa ushuhuda ni maisha yanayomwakilisha Mungu, maisha yanayotafsiri ulivyo, tabia zako, ukarimu wako, vipawa vyako na huduma zako mbalimbali unazozifanya zinatushuhudia kwamba wewe ni Mkristo kweli. Yaani kama unavyoishi ni tofauti na tunavyojua maisha ya Kristo, tunakushangaa. Tunakushangaa. Nisomee Yohana 15 na mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno lililowaambia.
Yohana 15:3.
15:3. Si Injili. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Ndiyo. Asante sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Neno la Mungu ndilo linalotengeneza ushuhuda wetu. Unaelewa? Ndio linalotengenezea ushuhuda. Bwana huyu Mungu anatengeneza Bwana. Nilikuwa nikiwashangaa sana nikiwaona watu wanalia lia ovyo ovyo. Unajiuliza kabisa, wewe mwanaume mzima unalialia ovyo ovyo. Bwana, neno linamtengeneza mtu. Nilikuwa na kamtindo, ukinikasirisha lazima ujue kama nimekasirika. Sio kesho wala kesho kutwa, yaani siku hiyo hiyo, na bila kujali umri wako ukoje. Yaani ni lazima ujue kwamba nimekasirika. Yaani ni lazima. Kukunyamazia tu kaenda bila kujua, hapana, haiwezekani. Na niliwahi kukutana na mtu wa aina hiyo pia. Anafanana fanana kidogo na mimi, ila yeye nikawa namuona kama ananizidi kidogo, lakini yani yeye akikasirishwa, aidha akupige au akutukane, Hapo sasa hata kama ukimuomba radhi anakusamehe. Lakini kama hajakupiga au kukutukana, hamna. Anasema kuna lijitu hapa linakaaga hapa, halitoki. Halitoki. Lakini Yesu Bwana anatoa yote. Kwa hiyo leo unaweza kufanya chochote. Unayasema. Bwana asifiwe. Chochote kabisa unaweza kufanya. Hata sina shida. Na ndio maana wakati mwingine wengine wananiona kama mjinga hivi, kwamba labda niko mjinga, labda nimerogwa, labda sina akili vizuri. Hapana. Zimo za kutosha. Wala sio kwamba eti zimeisha. Hapana, hazijaisha. Tena zimo za kutosha kabisa za kuangalia mbali, sio karibu. Isipokuwa Kristo amenitengeneza. Wewe sina haraka na vile unavyofikiria wewe mimi kuvifanya. Vile ambavyo mimi nina uwezo wa kuvumiliana navyo, mtu mwingine anaweza asi. Mtu mmoja aliniuliza, nikamwambia ni Kristo tu basi. Kwa kuwa amenitengeneza akanifikisha hapo, sina namna ya kurudi tena nilikotoka. Acha nikubali kuishi kama yeye anavyopenda. Na ndio maana watakatifu niwaambie, mara nyingi kadiri Roho Mtakatifu unavyompa nafasi kwenye maisha yako na kumruhusu kukutengeneza, dunia inakuona mjinga. Unanielewa vizuri? Dunia inakuona mjinga. Na ndio maana Yesu Paulo anasema vile vilivyoonekana kuwa vinyonge visivyokuwa na hekima aliviinua hivyo ili kuviaibisha vyenye nguvu. Kwa hiyo wewe kufanya chochote fanya, wala hamna shida kabisa. Useme kwamba ameniogopa, sawa. Hazimtoshi, sawa. Amefanya nini, sawa. Ila ninachoamini ni kwamba Kristo amenifanya hivyo. Kwa hiyo ni bora nimwakilishe Kristo kuliko kumuonyesha huyu mtu kwamba ninaweza nini. Maana nitakapomuonyesha ninaweza nini, baada ya hapo nitakuwa nimekosana na Yesu. Itanigharimu kuanza upya. Watakatifu, huwa kuna gharama kwenye maisha ya kuishi na Mungu unapotenda dhambi, unaporuhusu kukosea. Unajua Mungu huwa hafuti kwa kifuto alafu unarudishia pale, au kwa yale maanani tunayopaka sisi. Hamna. Kafutie ka Mungu, yeye huwa anachana kabisa huo ukurasa. Sasa anapouchana ukurasa, maana yake na swali la kwanza lililokuwa umelijibu, na la pili lililokuwa umelijibu, na la tatu lililokuwa umelijibu, na la nne lililokuwa, hata kama ulikuwa swali la mwisho, maana yake anachana karatasi yote, alafu naanza upya kuanza kuandika la ngapi? Swali la ngapi? La kwanza. Si unanielewa hapo? Ndio maana unaweza ukatangulia kanisani ukaanza safari, anayekuja nyuma yako akakuzidi, wala yasema akapita akakuacha, ukaanza kujiuliza amefanyaje huyu? Fanya no. Margaret nani huyo? Luhunga aliimba wanatuchelewesha. Achana nayo mambo yanakuchelewesha tu. Cheleweshwa tu, unacheleweshwa tu. Cheleweshwa tu, mambo ya uchawi uchawi, unacheleweshwa tu. Ni tujitu twa kukuchelewesha chelewesha tu uchawi. Yaani unaona raha tu kuingia kwenye nyumba ya mtu hakuoni. Ni mtu lizima linaamka na ndevu ya lenyewe kitandani, umeliangalia tu hivyo hata halikuoni. Unaweza ukaamua kulifinya hata kwenye shavu Afrika, angalia nimeumwa kanini, hata alijui. Yaani unaona raha. Unachelewa tu. Mpe Yesu maisha. Achana nayo mambo bwana. Ikahangaika na vitu vingine vya kipuuzi hata vinakupa shida kwa mazingira aliyopo. Hakuna utumwa mgumu kama wa dhambi.
Ndio maana Yesu akatuambia nira yake ni. Kwa hiyo neno linatusaidia. Linatusaidia. Jana nilikuonyesha hapo kwamba heri mtu yule aendaye katika njia ya nani? Asiyekaa barazani pa wenye mzaha, ambaye sheria ya Mungu inampendeza, nayo anaitafakari mchana na nini? Na usiku. Unajua watakatifu karibu kila tukio lina neno. Umeelewa? Na ndio maana Yesu wakati anajaribiwa, alipoambiwa geuza mawe haya kuwa mkate, Yesu akajibu kwa neno, imeandikwa. Mtu hawezi kuishi kwa neno, kwa chakula, kwa mkate, isipokuwa kwa neno la nani? La Mungu. Neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu kabisa. Tumeelewa? Juzi tulikuwa nilipanda bajaji na mtu mmoja anaeleza alikuwa na mgonjwa ana siku 64 bila kula wala kunywa na bado anaongea. Lakini yule mchungaji wa Nyankumbu pale alifunga siku ngapi? Wakakuta amekufa. Unanielewa? Unaelewa? Alifunga tu siku zingapi hapo? Wakamkuta amekufa humo ndani, ameoza. Lakini huyu ni mgonjwa na amemaliza siku 64 bila kunywa wala kula na bado anaishi. Kwa Mungu ana vitu vya ajabu sana. Kwa neno la Mungu linatusaidia sisi kutengeneza maisha yetu ili yawe ushuhuda, ili tuwashuhudie watu wengine. Kubali kubadilishwa na neno. Heri mtu yule asikiaye maneno yangu na kuyafanya, atafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya nini? Ya maji, ambao huchifua majani yake hayanyauki, mchana na usiku hayana kiangazi, na huzaa matunda yake kwa wakati, kwa sababu na maji. Kwa hiyo ni heri mtu yule aendaye kama Bwana anavyotaka. Acha dunia ikudharau, lakini mwachie Kristo aheshimishwe. Wakati unakamatwa shati, unasukwasukwa, unamwambia Bwana Yesu, nipe uvumilivu. Kwa nini? Yeye alipigwa wala hakufunua kinywa chake. Alimwambia Petro, Petro, rudisha kisu chako alani, sihitaji kusaidiwa na mapanga. Ningetaka kupigana vita, nina jeshi kubwa la malaika lingefanya kazi, na uwezo ulikuwepo. Maana alipowauliza wale wanafunzi, mnamtafuta nini? Wakasema Yesu wa Nazareti. Alipowajibu mimi hapo, wakadondoka wote chini pu. Kwa hiyo uwezo tunao, lakini tunalazimika tusimame, tuonewe, tufanyiwe mabaya ili Kristo atukuzwe. Na ndio maana tunaambiwa tusilipize kisasi. Ruhusu maisha yako yawe ushuhuda, yawe kielelezo, kabize kalolelo kwenye eneo lako, kwenye kikundi, kwenye nini, kila eneo unaruhusu maisha yako. Kama kuna jambo linakukela, linakupa nini, weka uvumilivu uvuke. Usiangalie tu kwamba nitapunjwa. Angalia kwamba Mungu wangu atanufaika au la. Kwa sababu kuna watu wanaruhusu kuishi maisha ya dhambi akijua atatubu. Kwa kila siku anatenda dhambi, anatubu, kila siku kutubu dhambi na kutubu dhambi na kutubu dhambi na kutubu dhambi na kutubu. Anasomalisha kariri mistari mingi ya kutubu. Kama unajua Petro alimkana Yesu mara tatu, lakini alitubu. Lakini uhalisia ni kwamba pamoja na toba ya Petro aliyotubu, alikuwa bado hajaokoka. Si umeelewa hapo? Siku alipookoka hakutenda dhambi tena mpaka anakufa. Tusimame.
Fike mbele za Mungu kwa mahitaji yetu. Bwana, tunakupenda kwa jinsi unavyotusaidia na kutuongoza. Tunaliombea kanisa lako, linahitaji kuwa ushuhuda kwa mambo mbalimbali ambayo neno lako limetuelekeza, ili tuweze kuwavuta na kuwaleta watu wengine kwa Yesu, wakakupende wewe, wakakujue wewe, wakayaone yale yote yanayowezekana kufanyika kuwepo. Nasi tunafahamu pendo lako kuwa ni kubwa mno kwenye maisha yetu. Utusaidie kupitia neno lako kutengeneza shuhuda zetu, na sisi kuona yale yote yanayotustahili kuwa hatufai kusimama tena kwa namna ile. Tunakuhitaji Mfalme na Mungu wa Israeli, ukasimame na ukatembee miongoni na katikati ya maisha yetu, tukayajue makusudi na mapenzi yako kamili katikati yetu. Baba, asante kwa upendo wako na nguvu zako. Lisaidie kanisa, wakubwa na wadogo, viongozi na wasio viongozi, kuishi neno lako lilivyo. Yapo mambo mengi yenye changamoto na uzito, tukayavuke na kuyashinda. Kuna wakati kwa kweli tunaumizwa, kuna wakati kwa kweli tunaingizwa kwenye mazingira magumu, lakini tunapokutumaini, tunapokutegemea, tunapolisikia na kulitii neno lako, Bwana unatuvusha, Bwana tunashinda, Bwana tunafikia malengo, Bwana tunauona na kuziona neema zako. Hivyo ndivyo Mungu tunavyoendelea kukuhitaji. Tunaomba kwa ajili ya wagonjwa walioko majumbani na walioko kwenye hospitali. Baba, nenda ukawaponye kwa damu yako ya thamani, wala usiwaache kama walivyo. Wanapohitaji fedha na rasilimali, Mungu wewe utadhihirisha na kuzionyesha kwao. Bwana Yesu, ninakukaribisha na kukuita ya kwamba wewe ukawe Mungu miongoni na maishani mwetu. Ninakutukuza sana nikijua ya kwamba Mungu upo na unatembea. Karibu Yesu Kristo, uzungumze pamoja na sisi katika kuyajua makusudi na mapenzi yako kwetu, ili Mungu tukapata kukutumaini. Tuwezeshe Bwana Yesu, tunakutegemea wewe, tufike kwako. Ninamuombea mgonjwa huyu ambaye Mungu amelazwa hospitali ya ambayo wanahitaji neema yako. Wengine wapo wanaongezwa damu, na wengine wapo wana changamoto za kwenye maisha, kwenye mifupa, kwenye mfumo mbalimbali wa miili yao. Nenda Bwana ukawaponye kwa damu yako ya thamani. Nalipenda jina lako, nazipenda nguvu zako, napenda uwepo wako, nalipenda neno lako. Sante kwa wema na kwa namna ambavyo wewe unaendelea kutuhudumia. Tunakushukuru mno kutupa siku ya leo hii tulio nayo, ambayo Mungu imekupendeza kuwa na siku ya nne kwenye wiki hii. Endelea kutubarikia. Tunaombea kazi zetu za mikono, wengine zinasuasua. Tunahitaji neema yako Bwana ikasimame, wewe ukatuwezesha kufanya vizuri mbele za macho yako, tukilitukuza jina lako na kuliheshimu na kuliishi neno, ili Mungu tukakutukuza wewe Baba na kukuheshimisha. Tulinde na yule muovu, tusaidie juu ya maadui zetu, tuwezeshe, japo tunakutana na vitu vingi na vinatuumiza, wakati mwingine vinatukatisha tamaa, wakati mwingine vinaturudisha nyuma. Tunaomba ushindi kutoka kwako Baba, ukatusaidie tunapoomba na kuimba, tunaposoma neno lako, tukaishi kama ambavyo Mungu unatarajia. Inaliinua na kulitukuza jina lako Mfalme, ya kwamba ukajidhihirisha na kujifunua, ukaonekana katika maisha yetu ya kila siku kwa namna ya kipekee sana ambayo wewe Mungu unaweza kuifanya kwa ajili yetu. Inalitukuza jina lako na kukuheshimu, nikijua ya kwamba Mungu utaendelea kuonekana, Mungu utaendelea kutenda, Mungu utaendelea kuinuliwa. Nalibariki jina lako Bwana. Tunaombea huduma ya upandaji makanisa na hawa watu tunaowaweka kwenye hivyo vituo kusimamia. Tusaidie kupata fedha, tusaidie kupata mahitaji yanayotusaidia kupeleka injili, yanayotusaidia kufikia watu wengine, kuwaambia habari zako. Ni sehemu ya ushuhuda wetu kuwaambia watu juu ya maisha yanayopatikana katika Kristo. Baba, utubariki, utulinde, utuhifadhi, ukatuwezeshe kuyaona yale ambayo Mungu ni matakwa na mapenzi yako kamili katikati ya maisha yetu. Asante kutuamsha asubuhi na kutupa muda wa kufika katika nyumba yako. Ndivyo Bwana tunavyopendezwa na wewe.
Geuza mioyo na akili zetu, ukatufanye kuwa sehemu ya baraka na tukaishi kama ambavyo Mungu wewe ungetamani, wewe ungependezwa, wewe ungeona yale ambayo Mungu sisi tunaweza tukayafanya. Pokea shukrani zetu, pokea mawazo na mipango vyetu. Wewe Bwana ukatusaidie, kutana na sisi, usitupishe wala usituache, maana wewe unaonekana na unasimama. Jidhihirishe Mfalme, na ukawe pamoja na sisi katika maisha haya ya kila siku. Kwa jina la Yesu Kristo tunakemea, tunaharibu shetani, toka achilia maisha yetu. Hauna muda wa kukaa unatufata. Tunamhitaji Kristo na Roho Mtakatifu kumiliki na kukaa kwenye maisha yetu. Tusaidie Bwana, tuvuke, tushinde matatizo na changamoto mbalimbali zinazotuzunguka. Baba, ukatulinde, ukatuongoze na kutusogeza karibu na kwako. Ninaamini Mungu utatutunza, naamini Mungu utatulea, naamini Mungu utatuhifadhi katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen. Bwana akubarikie wewe na kukulinda, kuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, kuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.